Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbo katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Hassan ameishaleta kwetu, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama jinsi unavyoona, tema ya siku ya leo ni tema ambayo naweza nikasema kwamba ni tema ambayo inawasumbua watu walio wengi sana katika hali hii inayoonekana ulimwenguni kote, wakiwemo hao wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu, manabii, sijui mitume, haijalishi majina ambayo wanajiita, lakini pia wale ambao ni wafuasi wao wanaojiita kwamba ni Wakristo, lakini na wale wengine walio na mlengo huo kuhusiana na swala la ubatizo. Je, ubatizo wa maji bado unafaa? Ndiyo aidha hapana? Maana kuna baadhi hata wakati huu wanasema kwamba ubatizo ambao unakubalika ni ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo ubatizo unaofanyika ambao ni wa maji machache, aidha sijui ambayo watoto aidha watu wazima wanabatizwa ndani ya baa ya nani ya ambao wanachukua kikombe wanaweka maji alafu wanamimina kichwani, aidha bakuli aidha nini, aidha sijui swimming pool, wengine wanabatizwa humo humo. Kwa hiyo kila aina ya ubatizo walio wengi wanajitetea, wanasema kwamba ubatizo huo si halali, bali ubatizo wa maji mengi ndio halali. Watu wanasema hivyo, lakini sisi hatuko hapo, tutaenda kuwaeleza kwa wakati mwingine, kwa sababu ni tema ambayo tumeshawahi kuigusia kitambo kabisa, muda wa kutosha sana, lakini leo tena kwa uwezo wa neno lake Luba Tite tutaenda kuligusia tena kwa wakati mwingine huu, ili kuwaonyesha kwamba hadi muda huu kuna wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, wale wanaojiita kwamba ni manabii, wale wanaojiita kwamba ni mitume, hadi muda huu ambao tunazungumza bado wanaendelea kubatiza watu katika maji, yaani wanawabatiza watu ndani ya maji na wanasema kwamba ni halali na kwamba watu wanapobatizwa ndani ya maji kwamba wanapokea Roho Mtakatifu, na wanajitetea kusema kwamba hata mitume wa huyu watakayeita kwamba ni Yesu, kwamba waliendelea na shughuli hiyo ya kubatiza watu ndani ya maji. Lakini tutaenda kuangalia na kuchunguza katika andiko zote hizo ndani ya Biblia za kisasa, ikiwa hayo wanaoyaongea, je, ni ukweli? Je, ubatizo wa maji bado unafaa? Ndiyo aidha hapana? Maana dini nyingi ambazo zinafanya mambo hayo ya ubatizo, haijalishi ni ubatizo wa namna gani, lakini wao wanasema kwamba huyu ubatizo ambao unawafanya watu wapate Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana wengi watajihita kwamba wao ni wajumbe, kwamba Mungu aliwaambia, aliwatuma ili waje kuokoa watu na kwamba waendeleze hiyo shughuli ya kufanya nini, ya kubatiza watu ndani ya maji. Tutaenda kuchunguza ndani ya Biblia za kisasa ambapo tutatoa maandiko kadhaa. Ndio maana nitawaomba kama jinsi inavyoongelewa katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 11 kwamba lile tulijualo twalisema na lile tuliloliona twalishuhudia. Sisi tunaenda kushuhudia yale ambayo tunayajua, tuliyoyasikia kwa mwalimu wetu na ambayo yamo tena ndani ya Biblia za kisasa, mnaweza mkayachunguza. Ndio maana waomba kwamba mfanye kama wale Wakristo wanaoitwa Wakristo sijui wa Beria, waliokuwa wakifanya nini, wakichunguza baada ya Paulo aye anapotoa mafundisho, wao baadaye wanachunguza ikiwa kile alichowaambia kiko sahihi aidha hapana. Nami pia nitaenda kuwaomba kwamba mfanye hivyo kama hao Wakristo wa wakati huo, kwa sababu mambo ambayo tunayaongea sisi huwa tunaleta na vithibitisho, na itakuwa vema pia kwenu kuhakikisha kwamba mnaenda kuchunguza ili yale ambayo tunayaongea muyaone kwamba sio kwamba tunaenda kuyafikiria tu, bali tunathibitisha hata ndani ya maandiko ambayo nyinyi mnayaamini. Mimi kila mara huwa nasema kwamba mtu kubisha kuhusiana na tema fulani yuko huru kufanya hivyo, lakini sio ubishi ambao mimi nauona kati ya watu weusi ambao ni ubishi wa ushabiki tu, bali hauna ubishi kabisa ambao unaona kwamba mtu anatumia mantiki, anatumia akili. Yaani ni ule ushabiki ambao ameushabikia, sijui ni dini yake na kile ambacho alikifunzwa tu. Yaani hawezi akatoa hoja yoyote, yani ni matusi ambao watatoa, nendeni kule, nyinyi mpinga Kristo, mubaki tu katika imani lenu, msimsikilize huyo, ataangamiza watu, atatoa watu kwenye mstari, ataenda kuwapeleka kuzimu, msimsikie huyo. Hakuna hoja yoyote ambao wanaitoa, maana sisi tunapoongea hapa tunatoa na maandiko. Kwa hiyo ikiwa unapenda kupinga, pinga kwa hoja hiyo hiyo ya maandiko, ingia humo humo na we utoe ili upinge kile ambacho nimekiongea Ndani ya Biblia hizo za kisasa. Hapo ndio utakuwa umefanya kitu ambacho ni muhimu, na haijamaanisha kwamba unapopinga kwamba sio kwamba umeongea ukweli, hapana, lakini angalau tuone ni wapi ambapo ufahamu wako umefikia, ili uongezewe, uonyeshwe kile ambacho kinatakiwa. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulifahamu. Kupinga ni vizuri, lakini pinga kwa kutoa maandiko ndio vizuri, hapana kulalamika tu kama watu ambao hawana busara, na busara mnayo kwa namna yenu. Kwa hiyo ni wahombe twende katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 11. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 11 inasema, mimi huyu anayeongea hapa ni Yohana ambaye wataita Yohana Mbatizaji. Kwanza wanaposema kwamba Yohana anaitwa Yohana Mbatizaji, swali ambayo nawauliza, hilo jina Yohana Mbatizaji alijipewa lini? Kwa sababu wakati anapozaliwa akiwa mtoto hamwezi mkaita kwamba ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu anatakiwa kwanza awe mtu mzima ili baadaye aanze kubatiza na aitwe Yohana Mbatizaji. Ina maana kwamba wakati alipozaliwa hakuitwa Mbatizaji, aliitwa Yohana nafikiri. Sasa Mbatizaji atakuwa wakati ambapo ameshaanza kubatiza. Hiyo sio tema. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, yeye anasema hivi, mimi ninawabatizeni kwa maji kuonyesha mmetubu, lakini anayekuja baada yangu ana nguvu kuliko mimi, nami sistahili hata kubeba viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Andiko hili linasema kwamba yule, yani anayeongea hapa ni Yohana Mbatizaji, anasema kwamba yeye anawabatiza watu katika wakati huo ili kwamba wapate kutubu na kujitayarisha kwa ajili ya yule atakayekuja. Na huyu ambaye atakayekuja si mwingine bali ni Yesu Kristo kwa mujibu wa Biblia. Sasa anasema kwamba yeye ikiwa anabatiza ubatizo wa maji, lakini atakapokuja yeye ambaye ni Yesu kwa mujibu wake, huyo hatawabatiza tena watu katika ubatizo wa maji, bali atawabatiza katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hivyo ndivyo Yohana Mbatizaji mwenyewe analiongea. Bo, kuna andiko lingine ambalo linasema hapo alipogusa kwamba lakini anayekuja baada yangu ana nguvu kuliko mimi, nami sistahili hata kubeba viatu vyake. Mkienda kwenye andiko lingine nasema kwamba hata mimi siwezi kufungua kamba za viatu vyake. Bo, hapo tayari ni mkanganyiko, lakini hatuko katika mkanganyiko, tunaenda kuhusiana na ubatizo wa maji. Sasa hapa tayari ameweka wazi Yohana Mbatizaji kwamba yeye ana kipindi chake, yeye ana huduma yake, huduma yake inahusiana na ubatizo wa maji, lakini yule atakayekuja baada yake, huyo hataendeleza tena huduma hiyo, yeye atakuja na huduma yake ya ubatizo ambayo iko tofauti kabisa, bali yeye Yohana ni kuhusiana na maji, ila huyu atakayekuja ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu na moto. Kwa hiyo ukibatizwa na Yohana Mbatizaji kweli unaweza ukapata Roho Mtakatifu, lakini unapofika katika kipindi cha huyu atakayeita Yesu, yeye hatakubatiza tena kwa maji, bali atakubatiza kwa Roho Mtakatifu mwenyewe na kwa moto. Unaona? Kwa hiyo huu ndio tofauti, lakini ubatizo huo wa Yohana ulikuwa pale katika lengo la kumtoa mtu, kumwondoa katika dhambi, yani kutubu, yani mtu atubu, ajitayarishe ili baadaye apate huyo Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko. Sasa hapo ameweka wazi kwamba huduma yake yeye haihusiani na Roho Mtakatifu, bali huduma yake inahusu ubatizo wa maji. Kitabu cha Marko sura yake ya 1 mstari wa 8 inasema, mimi nawabatiza kwa maji. Huyu anayesema tena ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ameweka utofauti kati yake yeye na huyu ambaye atakuja, ambaye ni Yesu. Yesu yeye akija, kwa mujibu wake, atabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini yeye anabatiza ubatizo wa maji. Yaani kila mmoja na huduma yake, hakuna mwingine ambaye atakuja kumwingilia mwenzake katika huduma yake. Kwa hiyo hili linathibitisha kwamba huyu ambaye wataita Yehoshua Amashia hatabatiza watu ndani ya maji kama Yohana Mbatizaji alivyofanya, bali ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu. Hapo msikilize vizuri, kwa sababu hapa ndipo matatizo yanaanza kuingia, kwa sababu watu hawapendi kuelewa. Kuna wengine kabisa wanajitahidi kabisa kukaza ili wasipate kuelewa, lakini hapa tunawaambia kile ambacho kipo kwa uwazi kabisa. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 inasema, Yesu akamjibu. Hapa yuko anazungumza na yule watakayeita Nikodemu. Kuna mambo mengi ambayo waliongea sana kati ya huyu wanaita Yesu na Nikodemu katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 3.
Sasa ikafika wakati ambapo Yesu akamwambia huyu Nikodemo kwamba kwa kumjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, naongea hapa wazi kabisa ili kuonyesha kwamba andiko hili, kwa sababu ni andiko nyingi sana hili, katika toleo nyingi wametafsiri hivi hivi, yaani wameandika namna hii hii. Andiko zote zinazosema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji si toleo nzuri hata kidogo. Yaani andiko linalozungumza hilo kwamba maji alafu na Roho si toleo nzuri, kwa sababu huyu ambaye ataongelewa hapa ni nani? Huyu anayezungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Yeye anajua kwamba ubatizo wake sio wa maji, ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu na wa moto. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia Nikodemo kwamba mtu asipozaliwa kwa maji tena hapa na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu, hapo tayari atakuwa ameingia katika mkanganyiko, atakuwa tayari amepinga kile ambacho Yohana Mbatizaji alichokiongea hapo mapema, ambapo tumeona katika sura yake hiyo ya 3 kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini yule ambaye atakayekuja yeye hatakuwa katika aina hiyo ya ubatizo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba kitabu cha Yohana 3 mstari wa 5 kinachosema kwamba huyu Yesu alisema mtu asipozaliwa kwa maji na Roho, yaani wanapogusia maji hapo sio vizuri. Hilo sio andiko, hasa hawakutafsiri vizuri kwamba hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Tutaenda kuangalia andiko ambalo limetafsiriwa vizuri kuliko hapa ambapo tumesoma. Hilo ni andiko katika hicho kitabu cha Yohana tu 3:5, tafsiri ya toleo la Kifaransa ambayo inaitwa Bible du Semeur. Bible du Semeur. Mimi nitaenda kusoma tu kwa sababu nimesha tafsiri. Inasema hivi: amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji kuna mkato, yaani kuna mkato, kwa Roho kuna mkato, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo andiko hili katika kitabu hichi, katika toleo hili la Bible du Semeur katika lugha ya Kifaransa, linatuonyesha kwamba ili kwamba mtu apate kuingia katika ufalme wa Mungu hatakiwi ufalme, yani kupitia kwenye ubatizo wa maji. Ndio maana wakasema kwamba hapa katika hili toleo wakasema asipozaliwa kwa maji kuna mkato, yaani kwa hiyo hata kama wameandika hapa kwa maji, kitakachochukuliwa ni kile ambacho kinakuja baada ya yaani, ambacho kinatafsiri kile ambacho kimetangulia. Ndio maana wakasema yaani kwa Roho, yaani hayo maji hayo, yaani yanatafsirika kwamba yanatafsiriwa kuwa ni Roho yenyewe, aidha ni Roho Mtakatifu wenyewe ndiye anayeongelewa hapa. Kwa hiyo mtu asipobatizwa kwa maji, kwa Roho kumrazi, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ili lieleweke vizuri, kwa sababu haiwezekani kwamba huyu atakayeita Yesu tena aongee hivyo kwamba watu wabatizwe kwa maji halafu tena wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Hilo haliwezekani, mkanganyiko tayari, na mtaenda kuona huu mkanganyiko ambao ulitokea katika kipindi hicho. Watu waliingia katika maswali wakaanza kubebana zaidi sana kuhusiana na hili swala ambalo tunaenda kuliongelea hapa kwa siku ya leo. Kuna kitu gani ambacho kilitendeka? Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 22 hadi 27 inasema hivi: baada ya hayo Yesu alifika mkoani Yudea pamoja na wanafunzi wake. Alikaa huko pamoja nao kwa muda akibatiza watu. Kwa hiyo andiko hili wanawaambia linasema kwamba Yesu alikuwa akibatiza watu ubatizo wa maji, ubatizo ambao ni ubatizo wa Yohana. Lakini nawaambia tu ndugu zangu kwamba mwandishi huyu aliyeandika kwamba huyu Yesu alibatiza ubatizo wa maji, huyu jamaa aliyeandika hakuelewa chochote kilichotendeka, kwa sababu huwezi ukasema kwamba kweli kweli kwamba huyu Yesu ataingia tena katika kubatiza watu ubatizo wa maji, wakati Yohana mwenyewe, Yohana Mbatizaji, alisema kwamba yeye atakapokuja Yesu hatabatiza ubatizo wa nini? Hatabatiza ubatizo wa maji, bali utakuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Sasa muje mniambie kwa wakati huu, aidha huyu mwandishi aandike hapo katika kitabu hiki ambacho tumekisoma cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 22 ambapo imeanza kusema kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake huko Yudea akiwabatiza watu, na kwamba huu ni ubatizo wa nani? Wa maji.
Yani ni jambo ambalo litaleta mkanganyiko zaidi, na mtaenda kuona kweli kweli mkanganyiko ambao uliingia ndani ya watu hadi watu wakajiuliza, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mstari wa 23 nasema Yohana pia alikuwa akibatiza watu huko Ainoni karibu na Salemu, maana huko kulikuwa na maji mengi, watu walimwendea naye akawabatiza. Kwa hiyo wanasema kwamba Yesu upande wake huko Yudea, yeye anaendelea kuwabatiza watu kwa maji. Yohana upande wake huko Ainoni, naye pia anaendelea kubatiza watu ndani ya maji. Hapo tayari kuna mikanganyiko ambayo upo, na ndio maana mstari wa 24 nasema wakati huo Yohana alikuwa bado hajafungwa gerezani. Ubishi ulitokea kati ya baadhi ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja kuhusu desturi za kutawadha, yani za kubatizwa. Sasa hapa wanawaambia kwamba Yesu alikuwa anawabatiza watu katika maji, yani ubatizo wa Yohana, na Yohana pia mbatizaji pia alikuwa akiwabatiza watu katika maji. Sasa ndio maana ubishi ukaingia sasa, ndugu zangu, kati ya nani? Kati ya baadhi ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi, aidha Wayahudi. Maana kuna jambo ambalo liliwachanganya, na hilo jambo ambalo liliwachanganya ni jambo lipi? Ni kwa sababu yeye Yohana Mbatizaji alisema kwamba, alitangaza kabisa mbele yao kwamba huyu atakaye kuja yeye hatabatiza ubatizo wa nini? Wa maji tena. Sikilizeni mstari wa 26 inasema, basi wanafunzi hao wakamwendea Yohana na kumwambia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu baada ya kusikia hilo jambo kwamba Yesu anabatiza watu kule Yudea na amepata wafuasi wengi, tena anabatiza ubatizo wa maji, Wayahudi nao wakasikia hizo fununu, wakaanza kukokotana kati ya baadhi ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na hao Wayahudi. Baada ya kuona hivyo wakaona, hapana, tusiendelee kwenye ubishi za nini, tuende kumuona mwalimu wetu, tuende kumuona Yohana Mbatizaji atueleze ni nini ambacho kinatendeka, kwa sababu tumechanganyikiwa sasa, ni kama vile hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea, maana kuna jambo ambalo aliloliongea sisi tuliamini. Basi wanafunzi hao wakamwendea Yohana na kumwambia, Mwalimu, yule mtu uliyekuwa pamoja nawe, aliyekuwa pamoja nawe ngambo ya Yordani, na ambaye wewe ulimshuhudia, sasa naye anabatiza na watu wote wanamwendea. Kwa hiyo mkanganyiko ulitokea kwa sababu Yohana Mbatizaji, ndugu zangu, alisema kwamba Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na watu wakaamini. Hata wanafunzi wa Yohana Mbatizaji waliamini hilo. Sasa kukatokea minongono, fununu kwamba Yesu upande huko wa Yudea, yeye wanasikia kwamba anabatiza watu kwa maji, ubatizo wa maji. Maana yake kwa mujibu wa wanafunzi, kwa mujibu wa hao wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, ni kama vile huenda Yohana Mbatizaji aliwadanganya, aidha Yesu ameenda nje kabisa, amepinga kile ambacho Yohana Mbatizaji alichokisema, kwa sababu wao wanafunzi wao walielewa wakati Yohana Mbatizaji aliposema kwamba yeye atakuja na atawabatiza watu ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Sasa ndio maana ubishi uliingia, ndio maana mkanganyiko uliingia wa hali ya juu, hawaelewi ni nini, ndio maana wakamwendea, mbona wewe ulituambia hivi? Ndio maana ubishi ulianza kati ya Wayahudi na hao wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Yohana akawaambia, mtu hawezi kuwa na kitu asipopewa na Mungu. Watu wanaweza kujiuliza sasa, maana yake ni nini sasa? Jibu ni nini? Hivi mnafikiri kweli kweli huyu atakayeita Yesu kweli ataingiza miguu yake ndani ya maji na kuwaleta watu na kuanza kuwabatiza ndani ya maji? Tayari atakuwa anampinga Yohana Mbatizaji, yeye mwenyewe atajipinga. Sijui kama mnaelewa hilo ndugu zangu, hilo haliwezekani. Na ndio maana nitaenda kuonyesha andiko ambalo linathibitisha kwamba Yesu ndani ya Biblia za kisasa hakuwahi kubatiza mtu yeyote ndani ya maji, na angeweza na asingethubutu kutenda jambo kama hilo, vinginevyo angelimpinga Yohana Mbatizaji, na hilo ni jambo ambalo alitakiwa. Kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza inaanza kusema, Mafarisayo walisikia. Hapa sio kwamba waliona, sio kwamba walishuhudia, bali ni fununu, minongono, kama gisi wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walivyosikia. Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko nani? Kuliko Yohana. Hivyo ndivyo hao Mafarisayo walisikia, wakaliamini jambo hilo ambalo walisikia. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji nao pia walisikia, lakini hawakuona, hakuna hata mmoja ambaye alienda kushuhudia kwamba hilo jambo liko hivyo. Yaani waliamini fununu. Mstari wa pili nasema wa Yohana sura yake ya 4, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza. Yaani ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza. Sasa kwa nini katika kitabu hicho ambacho tumesoma hapo mbele, ambacho ni kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 22 hadi 27, wanasema kwamba Yesu alikuwa akiwabatiza watu huko Yudea, lakini wanawaambia hapa katika Yohana 4 mstari wa 2 kwamba lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza. Sasa kwa nini huo uongo uliwekwa kwanza katika kitabu hicho cha Yohana? Kwa nini wasiongee ukweli kati yao wote? Na ni kitabu kimoja, lakini huku wanasema alikuwa anabatiza, lakini huku wanawaambia kwamba Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. Kwa hiyo wakamalizia na kusema kwamba ni wanafunzi wake ndio waliokuwa wakifanya nini? Wakiwabatiza watu, lakini Yesu hapana. Basi Yesu aliposikia hayo alitoka Yudea akarudi Galilaya. Kitabu cha Mathayo sura yake 28 mstari wa 19 inasema, nendeni basi. Huyu anayesema ni nani? Ni huyu atakayeita Yesu. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wengi kati ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, watachukua andiko hili ili kusema kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kubatiza watu ubatizo wa maji, ubatizo ambao ni wa Yohana, lakini huo ni uongo mtupu. Ndio maana watu walio wengi wao wako katika makosa kutokana na ujinga wao wenyewe, lakini pia kutokana na toleo ambazo wanazisoma za Biblia. Ndio maana nawaambia kila wakati kwamba hata Kiswahili kuna toleo mbalimbali, kama zaidi hata ya 4 toleo za Kiswahili zipo. Kwa hiyo wewe unaweza ukasoma katika toleo moja inasema vyake, mwingine akasoma katika toleo nyingine inasema vyake, na hata katika Kifaransa kuna zaidi ya tafsiri 29 zaidi za Kifaransa zipo. Kiingereza usiseme tena. Sasa wewe wakati unaposoma unasoma andiko, kwa sababu hizo toleo zote zinapingana kati yao. Mmoja anasema hivi, mwingine anasema vingine, mmoja anasema hivi, mwingine anasema vingine. Sasa wewe utaamini ipi? Ndio maana sisi tunaenda katika moja ya tafsiri ya Kifaransa ili kusoma Mathayo 28:19 katika Biblia Bible de Port. Hii ni ya Kifaransa. Nime tafsiri nasema, basi enendeni mkawafundishe mataifa yote mkiwaweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo andiko hili la Mathayo 28:19 katika toleo hili la Bible de Port ya Kifaransa inaonyesha kwamba wanafunzi walielezwa na Yesu kwamba waende kutoa mafundisho kwa mataifa yote kwa mujibu wa Biblia, wakiwaweka watu wakfu, yani kuwaweka watu wakfu na sio kuwabatiza, kwa sababu katika kuweka watu wakfu lazima mikono ambayo itatumiwa, na hapo ndipo ujio wa Roho Mtakatifu unatakiwa kutokea. Sasa huyu watakayeita Yesu kabla ya kuondoka atawaachia maneno ya kusisitiza sana, na haya maneno mnaweza mkayaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 1 mstari wa 5 inasema, kwani Yohana alibatiza kwa maji. Hivi anawaambia nani? Wanafunzi wake kwamba kwani Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache ninyi akina nani? Yaani ni wanafunzi, hata wale wengine ambao watakuja baada ya wanafunzi, kwa sababu ni kipindi hicho hicho huyo Yesu ameanza kutawala, ameanza huduma yake, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ameweka kila kitu wazi. Kwa hiyo ilitokea wakati ambapo mitume wote walikuwa wamekusanyika sehemu moja, nyote mnajua, kukaja Roho Mtakatifu, yani watu wakaanza kunena katika lugha mbalimbali, na hizo lugha sio lugha kama gisi watu wanaosema lugha za mbinguni. Hakuna lugha za mbinguni, maana ingelikuwa kwamba labda ni lugha za mbinguni, hata wale wakaaji waliokuwa hamu, waliokuwa wametoka dunia yote mzima, wasingeliwasikia hao mitume wakiongea kwa lugha zao wenyewe, wakasema hayo ni matendo makuu ya Mungu, maana tunawasikia hao watu wakiongea wakinena katika lugha zetu. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kunena lugha za mbinguni kama jinsi watu wanavyofikiri, oh shabrabra halondre paipa. Wote ni ujinga mtupu, nasema ni ujinga mtupu. Lakini kunena kwa lugha ni lugha tu za duniani. Maana muelewe kwamba, sikilizeni kwa makini, mbingu Hata mbinguni hakuna lugha mbili, aidha tatu, aidha nne. Mbinguni kuna lugha hii moja. Muelewe vizuri nyinyi msiotambua kitu chochote, lugha moja. Hivi mnafikiri kwamba kitendo cha kuwa na lugha nyingi katika dunia hii ni kitu gani? Si ni adhabu? Kwa sababu watu waliasi, ndio maana lugha zingine zikatokea. Msome kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11. Dunia lugha yote ilikuwa, yani dunia yote ilikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi huu mmoja, lafudhi ilikuwa hii moja. Lakini kwa sababu ya maovu mabaya ambao walioyatenda, ndipo lugha zingine zikadhihirishwa. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na lugha nyingi ni kwa sababu ya dhambi, ndio maana lugha zingine zimetokea. Sasa ikiwa ilikuwa ipo hivyo awali, sasa mbinguni kutakuwa lugha nyingi nyingi kwa sababu ya kitu gani? Sijui kama mnaelewa hivi. Na lugha ambayo inayoongelewa katika ulimwengu wa kiroho mbinguni ndio lugha ambayo shetani anaongea, ndio lugha ambayo demons zinaongea, lakini katika masafa mbalimbali, lakini lugha moja. Na hiyo lugha imo hata katika hali inayoonekana imo, lakini katika masafa yake ya chini tena zaidi. Kwa hiyo hicho mnatakiwa kukielewa, msiongeongee tu. Yaani Matendo ya Mitume iko wazi kabisa, sura yake ya pili, kuhusiana na lugha ambazo zinaongelewa. Lakini watu watasema kwamba oh, mimi naongea lugha za mbinguni. Hauwezi ukaongea lugha ya mbinguni. Wewe ni nani ndugu yangu? Hata kutafsiri hauwezi ukatafsiri hiyo. Hii imeandikwa. Lakini kunena kwa lugha ni lugha za binadamu, ni lugha za watu, lugha ambazo hujawahi kujifunza, lakini Roho anakuwezesha unaongea katika lengo la wale wanaosikia hiyo lugha wapate kupata mafundisho, wapate kupata ufunuo, na sio kunena tu oh, shabra, rabra, rabra. Leta tafsiri. Hapana, nyinyi hamwezi mkasikia, ni Mungu tunaongea katika siri, ni Mungu anayeelewa. Unatakiwa kwanza hata wewe mwenyewe unachokiongea ukielewa. Waulize mnaongea kitu gani? Ah, mimi siwezi nikatafsiri, lakini Mungu mwenyewe anajua. Nendeni kule, tunaongea kile tunachokijua na kushuhudia kile tulichokiona. Ndivyo Yohana 3:11 inavyosema. Sasa utaongea kitu ambacho hujui, afadhali unafunga mdomo wako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo hapa wanatuonyesha kwamba tayari huyu Yesu ameacha, amewaambia wanafunzi wake kwamba kipindi cha Yohana Mbatizaji alibatiza. Kwa nini? Alibatiza kwa maji. Lakini nyinyi baada ya siku tu chache tu, ubatizo ambao mtapata sio ubatizo wa maji, mtapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ni kweli wanafunzi wa Kristo hawakubatizwa ubatizo wa maji, hapana. Hilo utafute andiko zote, hakuna. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa 37 hadi 38 inasema, basi watu waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Ni hapa ambapo wakati waliposikia mitume wani watu wameongea, wamejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto. Alafu akauliza wale waliokuwa pale katika mji wa Yerusalemu, tufanye nini ndugu zetu? Ndipo Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Andiko linalosema kwamba Petro atawaambia kwamba tubuni na kila mmoja abatizwe, na kwamba ubatizo kwamba ni ubatizo wa maji, huo ni uongo mtupu. Tumeshasoma hapa kwamba wao wenyewe watapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa wao ndio watabatizwa ubatizo wa maji ili iwe kitu gani? Hizo ni tafsiri ambazo si nzuri. Ndio maana tafsiri toleo ambalo lina tafsiri vizuri kuhusiana na andiko hili, Matendo ya Mitume 2:37 hadi 37, 38, ni Bible de Port tena ya Kifaransa. Inasema Petro akawaambia, tubuni na kuwekwa wakfu, kuwekwa wakfu kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio kwamba alisema kubatizwa aidha ubatizo wa maji, no, ulikuwa ni kuwekwa wakfu, kwa sababu kuwekwa wakfu huko ndiko watu wanapokea hata Mudi Musangi, yani Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 nasema, wengi waliyakubali maneno yake Petro wakabatizwa, watu wapatao 3,000 wakaongezeka katika kile kikundi siku hiyo. Kwa hiyo wanawaambia kwamba watu hawa ambao walikusanyika, ambao walikubali ukweli, walikusanyika wakakubali ukweli na walifikia watu 3,000, na kwamba Petro yani akawabatiza wote. Ha, ni kazi mmoja mmoja 3,000. Ai, hu, bo.
Tukubaliane kwamba kweli kweli muda huo kwamba tukubali kwa muda mfupi tu kwamba aliwabatiza wote walipokea ubatizo wa maji. Tukubaliane kwa muda mfupi kidogo. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba walipopokea ubatizo huu wa maji kwamba walipokea Roho Mtakatifu. Mtasoma hiyo sehemu hamtaona hata kidogo, kwa sababu ubatizo wa maji haufai tena. Yaani ubatizo wa maji umepitwa na wakati, ni ubatizo wa uongo. Yes. Na huu ubatizo unawatenga watu tena zaidi na hali ya kiroho. Ikiwa mwelewe, mwelewe vizuri. Ubatizo wa maji ni ubatizo wa uongo, ni ubatizo unaowatenga watu tena na kiroho. Hauwezi na yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kuingia katika ulimwengu wa, yani ufalme wa Mungu. Sasa ikiwa unabatizwa na upokee Roho Mtakatifu, ukimaliza safari yako ukifariki, unafikiri unaenda wapi? Hakuna mtu ambaye ataingia ambaye hana Roho Mtakatifu. Ndivyo tulivyosoma ndani ya Biblia. Lakini tafsiri ya Bible de Port katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 41 inasema wengi waliyakubali maneno yake wakawekwa wakfu. Yani wakawekwa wakfu, sio kwamba walibatizwa. Watu wapatao 3,000 wakaongezeka katika kile kikundi siku hiyo. Kwa hiyo nyote mlio katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, hao wachungaji wenu, manabii, mitume, wakiwaambia kwamba sijui ubatizo wa maji bado unafaa, kwamba kujeni wabatize, tambueni kwamba wote wamepagawa na demon. Nasema wote wanaoendelea tena na ubatizo wa maji, yani hao watu, wachungaji, manabii wanaojiita mitume, tambueni kwamba wote wamepagawa na demon. Na demon ni mapepo, ngisi mnavyoita, sisi tunaita demon. Wamepagawa kiakili, wamepagawa kiroho, wamepagawa kimaadili, wote ni majambazi, watumishi wa shetani, mlima bobe, au ni maagent. Ikiwa mwelewe, mwelewe siku ya leo. Maana ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulimalizika wakati wake Yohana. Hauna haja tena, kwa sababu yeye alikuwa anatayarisha yule atakayekuja ambaye wanaita ni Yesu. Nanyi mnakubali kwamba Yesu alikuja, alifariki, alifufuka na kwamba alienda mbinguni. Sasa kama ni yeye ndio alikuwa anatazamiwa kufika, na akifika ndio ubatizo utabadilika. Sasa kwa nini bado mnaendelea kwenda kubatizwa na kubatiza watu ndani ya maji tena machafu, kwamba watu wanaenda nimebatizwa katika maji, Roho Mtakatifu nimempata. Nyote mnajua kwamba wakati unapotoka ndani ya maji hakuna chochote ambacho kipo, na sio kwamba labda utahisi chochote, hakuna chochote ambacho kipo na hakuna mabadiliko katika maisha yenu, mnabaki vile vile, kwa sababu mwelewe kwamba kupata Roho Mtakatifu sio kufikiri kwamba unahisi, ni kitu ambacho unajua kwamba nimempata. Sio kwamba nafikiri nawaza, sio kwamba kitu ambacho utawaza, no. Una uhakika kwamba yes, niko na Roho Mtakatifu. Na hao wote wanaojiita mitume, manabii, wote hakuna hata mmoja ambaye ana Roho Mtakatifu. Hakuna hata mmoja ambaye anajua njia, kwa sababu ili upate Roho Mtakatifu kuna utaratibu, kuna njia ambayo ipo. Ili upate Roho Mtakatifu ni kwa sababu kwanza unaanza katika njia ya utakaso, kwa sababu utakaso ndio njia yenyewe. Na ukimaliza njia ya utakaso, ukifika mwisho ndipo unakuwa mtakatifu. Mtakatifu ni yule ambaye ametembea katika njia ya utakaso akaimaliza, ndio anaitwa mtakatifu. Sasa nyinyi namna gani mupate Roho Mtakatifu wakati hata njia ya utakaso hamujaijua? Angalisho sana ndugu zangu, sio vizuri. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 12 hadi 19 nasema, lakini walipouamini ujumbe wa Filipo, yani Filipo alikuwa sehemu anahubiri. Alipohubiri watu walipokea ujumbe wa Filipo. Lakini walipouamini ujumbe wa Filipo juu ya habari njema ya ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, walibatizwa wanawake na wanaume. Sikilizeni kwa makini ili kuwaonyesha kwa mara nyingine tena, ubatizo wa maji hauna nafasi tena, haufai hata kidogo. Na wote wanaofanya hivyo wote wako katika uongo, ni watumishi kabisa, maagent wa shetani mlima bobero mbaya. Ninawaambia na niko very serious, mniangalie vizuri, sina wasiwasi, naongea, najua ni nini ambacho naongea. Sasa msikilize vizuri, nyinyi ambao mko hapo kubisha tu, nendeni polepole katika maandiko haya, muangalie vizuri na mchunguzi vyema. Matendo ya Mitume sura ya 8 tunaanza mstari wa 12, nasema, lakini walipouamini ujumbe wa Filipo juu ya habari njema ya ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, walibatizwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo mstari wa 12 wamebatizwa.
Mstari wa 13, hata Simoni aliamini. Ina maana kwamba hata Simoni naye, huyo Simoni ambaye tutaenda kuongelea hapa, naye pia aliamini, alibatizwa pia. Na baada ya kubatizwa alikuwa akiandamana na Filipo. Kwa hiyo naye Simoni huyo alibatizwa pia, ubatizo huo wa maji. Akastajabia maajabu na miujiza iliyokuwa inafanyika. Mstari wa 14, wale mitume waliokuwa kule Yerusalemu walipopata habari kwamba wenyeji wa Samaria nao wamelipokea neno la Mungu, waliwatuma huko Petro na Yohana. Kwa hiyo wakati ambapo waliposikia kwamba watu waliokuwa Samaria, kwa sababu Filipo alihubiri ujumbe, watu wakabatizwa, watu wakapokea ukweli, ndipo Petro na Yohana nao pia wakaja ili kujiunga nao pamoja. Kwa hiyo wenyeji wa Samaria walipokea neno la Mungu na wakabatizwa na Filipo, lakini hawakupata Roho Mtakatifu, ili kuonyesha kwamba ubatizo wa maji ni ubatizo wa uongo, haufai tena. Kwa hiyo wewe uliyeenda kubatizwa katika maji, haijalishi makuu mengi, aiza nini madogo, aiza nini, mkikombe, bakuli, sijui swimming pool, yote hayo, kwamba hakuna kitu chochote kilichobadilika katika wakati huu. Wala usifikiri kwamba labda unaweza ukawa na Roho Mtakatifu. Hilo halipo, ni katika mafikra yako. Inawaambia Roho Mtakatifu sio kwamba unamuwaza, unajua kwamba unaye. Mstari wa 14, wale mitume waliokuwa kule Yerusalemu walipopata habari kwamba wenyeji wa Samaria nao wamelipokea neno la Mungu, waliwatuma huko Petro na Yohana. Walipofika, kwa hiyo wakati walipofika waliwaona hao waumini waliopokea ukweli, waliopokea ubatizo, lakini waliona kwamba kuna kitu ambacho wamekosa. Walipofika waliwaombea hao waumini ili wampokee Roho Mtakatifu. Hivi mnaelewa vizuri? Sasa hichi Kiswahili ni kigumu kukielewa. Yaani hao Petro na Yohana walipokuja, wakaona kwamba bado hawana kitu, wamekosa Roho Mtakatifu kwa sababu walipata ubatizo wa nini? Wa maji ambao hautoi, hauleti hata Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro na Yohana wakawawekea mikono ili kwamba hao waumini wapate kupokea Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba walibatizwa ubatizo huo wa maji, lakini hakuna chochote ambacho kilitendeka. Hawakupata hata Roho Mtakatifu, hata kufikiri hakuna. Lakini wakati huo ndipo wakawawekea mikono wakapokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 16, maana wakati huo Roho Mtakatifu hakuwa amemshukia yeyote kati yao. Namna gani hakuna hata Roho Mtakatifu ambaye aliwashukia? Wakati mtu anapobatizwa ndio anatakiwa sasa apate nini? Apate Roho Mtakatifu. Lakini jiulizeni, kwa nini hata mmoja kati ya hao walioamini hakupokea Roho Mtakatifu wakati huo? Walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Hey, loba, hey, loba. Hapa wanawaambia, yani kuna neno ambalo ni ngumu zaidi sana ambalo mnatakiwa kulielewa. Wanawaambia kwamba hao waumini wakati huo Roho Mtakatifu hakuwa ameshukia yeyote kati yao, walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Inapenda kumwonyesha kwamba yani ubatizo wa maji kwa kutumia jina la Yesu hauleti Roho Mtakatifu. Sikilizeni kwa makini. Wengine watasema imani, no, unacheza na maneno. Sio kucheza na maneno, someni vizuri, kila kitu kiko wazi. Nitarudilia tena mstari wa 16. Maana wakati huo Roho Mtakatifu hakuwa amemshukia yeyote kati yao, walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu, lakini hawakupata Roho Mtakatifu, kwa sababu hilo jina na ubatizo huo haviwezi vikafanya mtu kupata Roho Mtakatifu. Sijui kama mko hapo. Mstari wa 17, basi Petro na Yohana wakawawekea mikono hao waumini, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa maji hauna wakati tena, haufai, hauna nafasi yake, umepitwa na wakati. Kwa hiyo ubatizo wa maji kwa jina la Yesu haumpi mtu yeyote Roho Mtakatifu wala kumpa wokovu mtu yeyote. Kwa hiyo mtawaona hawa wanaojiita kwamba ni wachungaji wakiwabatiza waumini wao ndani ya maji sijui mengi za nini ndani maji mengine machafu, alafu wanatoka humu kwamba wao wamepokea Roho Mtakatifu. Hakuna chochote ambacho wanapokea. Hata Biblia Inathibitisha hilo. Ndio maana nikasema kwamba ukipokea Roho Mtakatifu, hilo ni jambo ambalo unalifahamu vema na sio kwamba yako katika mawazo yako unafikiri. No. Na unakuwa mtu mpya, unabadilika. Dhambi ambazo ulikuwa unazitenda unaziacha kabisa, yaani umebadilika, umekuwa mtu mpya. Na mstari wa 18 inasema, hapo Simoni alingamua, kwa hiyo ndo alijua, ni Kiswahili kingine, alingamua kwamba kwa kuwekewa mikono ya mitume waumini walipewa Roho Mtakatifu. Hivyo aliwapa Petro na Yohana fedha akisema. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba huyu Simoni mwenyewe huyu ambaye alikuwa mchawi, naye pia alipokea ubatizo wa maji, lakini hata Roho Mtakatifu hakumjia, hakuwa na. Alibatizwa ubatizo wa maji kwa jina la nani? La Yesu, lakini hakuna Roho Mtakatifu ambaye alimtokea, ambaye alipokea. Mstari wa 19, nipeni na mimi uwezo huo ili yeyote nitakayemwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Ndio huyo mchawi ndio nani tena, Simoni anasema hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 36 inasema, walipokuwa bado wanaendelea na safari, walifika mahali penye maji. Hapa ni historia nyingine ambayo wachungaji au waongo wanapenda kabisa. Na huyo ofisa akasema, mahali hapa pana maji, je, kuna chochote cha kunizuia nisibatizwe? Hilo ndilo andiko ambalo walio wengi watasema kwamba yes, ingelikuwa kwamba ubatizo wa maji haufai tena, mbona Filipo yeye si ni mwanafunzi wa Yesu Bwana asingelimbatiza huyo towashi wa Ethiopia ndani ya maji? Ndio maana nikasema kwamba tatizo sio kwamba ni ndani ya maji, tatizo ni tafsiri ambazo mnazisoma tu. Yaani nyinyi mnasoma ili hamchunguzi katika tafsiri zingine, katika toleo zingine, katika lugha zingine. Maana msifikiri kwamba Ukristo wenu umeanza kwa lugha ya Kiswahili. No, Ukristo umeanza kwenye lugha zingine za wenzenu huko, na ni wao ndio waliendelea kutafsiri hadi mkapata hiyo tafsiri ya Kiswahili. Na tafsiri nyingi ambazo ziko barani Afrika za Kiswahili ni King James ndio amejaa hivi. Lakini tafsiri zingine Wakristo wengine ambao wanajiita Wakristo hawajui hata ni toleo ipi ya Biblia ambayo wanayo. Mimi Biblia yangu inasema hivi, wewe Biblia yako, mwingine atasema Biblia yake, mwingine atasema Biblia yake. Toleo kila mmoja ana ya kwake, na toleo zote ni zenu. Tutafika vizuri. Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 38 hadi 39 nasema, basi huyu ofisa akaamuru lile gari lisimame, na wote wawili Filipo na huyo towashi wakashuka majini, naye Filipo akambatiza. Walipotoka majini, Roho wa Bwana akamfanya Filipo atoweke, na huyo towashi hakumwona tena, lakini akaendelea na safari yake mwenye furaha. Maana yake ni nini? Maana yake Filipo katika andiko hili alimbatiza katika maji, lakini huyu towashi wa Ethiopia hakupokea Roho Mtakatifu. Ubatizo aliobatizwa huyu towashi Mwethiopia ni ubatizo wa uongo, ni ubatizo ambao hauwezi ukampatia wokovu hata siku moja, maana hakupokea Roho Mtakatifu, hawezi kuokolewa. Ndio maana tafsiri afadhali ambayo iko nzuri kidogo kuhusiana na andiko hili ya Matendo 8:36, Bible de Paul inasema walipokuwa bado wanaendelea na safari, walifika mahali penye maji, na huyo afisa akasema, mahali hapa pana maji. Je, kuna chochote cha kunizuia nisiwekwe wakfu kulingana na manabii? Nisiwekwe wakfu, kwa sababu kweli alikuwa anasikia wengine wanabatizwa ndani ya maji na wengine. Sasa yeye akasema, maji yako hapa, je, siwezi nikawekwa wakfu sasa? Sio kwamba nibatizwe. Matendo ya Mitume sura yake ya 8 38 hadi 39, Bible de Paul inasema, tafsiri ya Kifaransa, basi huyo ofisa akaamuru lile gari isimame, na wote wawili Filipo na huyo towashi wakashuka kuelekea maji, naye Filipo akamweka wakfu. Kwa hiyo mtu anapoelekea maji sio kwamba ameshakuwa ndani ya maji, aza ameingia ndani ya maji. Unaweza ukaelekea maji lakini ukasimama sehemu na ukawekwa wakfu. Walipotoka kwenye chanzo, Roho wa Bwana akamfanya Filipo atoweke, na huyo towashi hakumwona tena, lakini akaendelea na safari yake mwenye furaha. Hata hapa haijaandikwa kwamba alipata Roho Mtakatifu, maana ubatizo wa Yohana ambao ni wa maji hauna nafasi tena, haufai tena.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wa 17 inasema, basi Anania akaenda akaingia katika hiyo nyumba, kisha akaweka mikono yake juu ya Saulo akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kuja hapa amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wa 10 hadi 18, Bible de Port ni tafsiri ya Kifaransa inasema, basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania, Anania. Akaitika, niko hapa Bwana. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda umtake mtu mmoja kutoka Tarso aitwayo Saulo. Sasa anasali. Na katika maono ameona mtu aitwaye Anania akiingia ndani na kumwekea mikono ili apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kutoka kwa watu wengi, nimesikia juu ya mabaya aliyowatendea watu wako huko Yerusalemu, na amekuja hapa akiwa na mamlaka kutoka kwa makuhani wakuu kuwatia nguvuni wote wanaoomba kwa jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli. Mimi mwenyewe nitamwonyesha mengi yatakayomlazimu kuteswa kwa ajili ya jina langu. Basi Anania akaenda akaingia katika hiyo nyumba, kisha akaweka mikono juu ya Saulo akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kuja hapa amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Mara vitu kama magamba vikaanguka kutoka machoni mwa Saulo, akaweza kuona tena, akasimama, akawekwa wakfu kwa Roho. Hao wanasema kwamba alibatizwa ndani ya hiyo nyumba ya huyo mtu. Kulikuwa nani? Kulikuwa nani? Kulikuwa maji, kulikuwa mto. Aidha wengine watasema kwamba labda mlikuwa nani, sijui wanasema swimming pool ilikuwa ndani. Na ndugu zangu, sio ubatizo wa maji. Kwa hiyo Paulo hakubatizwa ndani ya maji, ubatizo wa maji hapana, bali aliwekwa wakfu kwa Roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 44 hadi 46 inasema, wakati Petro alipokuwa bado anasema maneno haya, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa wanasikiliza ujumbe huu. Wale Wayahudi waumini waliokuja pamoja na Petro kutoka Yopa walishangaa kuona kuwa Mungu aliwamiminia kipawa cha Roho Mtakatifu watu wa mataifa mengine pia, maana waliwasikia wakiongea kwa lugha mbalimbali wakimtukuza Mungu. Hapo Petro akasema, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 47. Sasa sikilizeni kitu kingine ambacho hata we mwenyewe unayesema kwamba kubatiza maji unaweza ukachanganyikiwa. Kitabu cha Matendo sura yake ya 10 mstari wa 47 inasema, watu hawa, huyu anayesema kwamba ni Petro, watu hawa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi wenyewe tulivyompokea. Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji? N'importe quoi. Mnaona kwamba andiko hizi kama hizi hazina hata maana kuwa ndani ya Biblia, kuwa katika maandiko kwamba maandiko matakatifu haina maana. Maana ikiwa umepokea Roho Mtakatifu, maana yake tayari umeshakuwa safi. Labda ingelikuwa tofauti kwamba wapate ubatizo wa maji alafu wapate Roho Mtakatifu, hilo lingelieleweka. Lakini namna gani watu ambao tayari wameshakuwa na Roho Mtakatifu tena unauliza kwamba ikiwa kuna yeyote ambaye anaweza kawazuia kwamba wasibatizwe, sasa wabatizwe tena ili wapate kitu gani? Na tayari Roho Mtakatifu wameshampata, ili kuonyesha kwamba yani unaweza ukapata Roho Mtakatifu kwa njia nyingine na sio kwa maji. Maana tumeona waliobatizwa kwa maji hawakupata Roho Mtakatifu, na hao huyu hapa tayari hao walipata Roho Mtakatifu bila maji yenyewe, bila ubatizo wa maji, kwa sababu ubatizo wa maji umepitwa na wakati. Kwa hiyo kitabu hiki cha Matendo sura yake ya 10 mstari wa 47 hakina hata maana yoyote, hata waandishi kwamba oh, Biblia imeandikwa, walioandika walipuliziwa, yani inapuliziwa pumzi ya Mungu, oh, wameongea. Na ndugu zangu, someni, watu hawa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi wenyewe tulivyompokea. Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji ili wafanye nini tena na Roho Mtakatifu tayari wanaye? N'importe quoi. Lakini tafsiri ya Bible de Port katika andiko hilo la Matendo 10:47 inasema msizuie uwezo wa neno kwa wale waliopokea Roho Mtakatifu. Ndivyo inavyosema Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 15, 14 hadi 15.
Miongoni mwa wale waliotusikiliza alikuwa mwanamke mmoja mcha Mungu aitwaye Ludia, mwenyeji wa Tuatiri, ambaye alikuwa mfanyabiashara wa nguo za kitani za rangi ya zambarau. Bwana aliufungua moyo wake hata akayapokea yale maneno Paulo aliyokuwa anasema. Baada ya huyo mama pamoja na jamaa yake kubatizwa, alitualika akisema, kama kweli mmeona kwamba mimi namwamini Bwana, karibuni nyumbani kwangu mkakae. Akatuhimiza twende. Hapa wajawaambia kwamba alipokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura yake 16 mstari wa 29 hadi 33 inasema, baada ya kumuita mtu alete taa, huyo askari wa gereza alikimbilia ndani akajitupa mbele ya miguu ya Paulo na Sila, huku akitetemeka kwa hofu. Halafu aliwaongoza nje akawauliza, waheshimiwa, nifanye nini nipate kuokoka? Wao wakamjibu, mwamini Bwana Yesu nao utaokolewa pamoja na jamaa yako yote. Basi wakamhubiria neno la Bwana yeye pamoja na jamaa yake. Yule askari aliwachukua saa ile ile ya usiku akawasafisha majeraha yao, kisha yeye na jamaa yake wakabatizwa papo hapo. Na mnaposoma hapo haikuandikwa kwamba walipokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura yake 19 mstari wa kwanza hadi tunaanza kwanza mstari wa kwanza. Inasema hivi: wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa. Mstari wa pili akauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Nao wakamjibu, la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo alipoenda huko Efeso alikuta watu ambao waliamini kweli kweli neno la Mungu, ambao walikubali ukweli, lakini aliona ndani mwao kwamba kuna upungufu wa kitu, kuna kitu ambacho wamekosa. Ndio maana akauliza, hivi kweli kweli, kwa kweli kusema kwamba umepokea neno ndiyo naona, lakini kuna jambo ambalo haliko sawa. Hivi wakati ambapo mlipopokea hilo neno nyinyi, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kama kuna hadithi kwamba kuna kuaga Roho Mtakatifu, sisi hatujui. Hamjui kama kuna Roho Mtakatifu, hawajui kama Roho Mtakatifu yupo. Mstari wa tatu, naye akasema, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Na ikiwa nyinyi mnasema kwamba hata Roho Mtakatifu hamumjui, hamumfahamu, na kikweli kabisa mtu ambaye amebatizwa lazima Roho Mtakatifu lazima umfahamu vizuri, umjue vizuri. Sasa nyinyi mlipata Roho Mtakatifu, mlipata ubatizo wa namna gani? Naye akasema sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakamjibu ubatizo wa Yohana. Yaani wakamjibu ubatizo wa maji. Ai, mlipata ubatizo wa maji? Ndio maana akaelewa kwamba ndio maana hamwezi mkapata Roho Mtakatifu, kwa sababu huu ubatizo huo ulipitwa na wakati, haufai tena. Huu sio ubatizo tena ambao mnatakiwa kubatizwa tena. Huu ulipita na wakati, sio wenu. Mstari wa 4, naye Paulo akasema ubatizo wa maji, ubatizo wa Yohana ulikuwa Kiswahili, naongea Kiswahili. Ubatizo wa Yohana ulikuwa, yaani inamaanisha kwamba haupo tena, ndio maana yake, haufai tena. Mtu anaposema kitu fulani kilikuwa, ina maana kwamba hakiko tena. Naye Paulo akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu. Yaani anawafundisha, anawarudisha tena kwamba huu ubatizo ulikuwa wa Yohana kipindi chake, lakini haufai tena kuwepo. Na ndio maana mlibatizwa kila mkupokea Roho Mtakatifu, maana ubatizo haupo tena, haufanyi kitu chochote. Ili kuambia kwamba wote wanaosema kwamba wamebatizwa ubatizo wa maji hawawezi wakajua Roho Mtakatifu ni nini, na hamwezi kuokolewa kwa sababu ili uokolewe lazima uwe na Roho Mtakatifu. Sasa huo Roho Mtakatifu ni kutokana na ubatizo wenyewe. Sasa ubatizo ambao mmeupata nyinyi sio ubatizo ambao unaweza ukawafanya nyinyi mpate Roho Mtakatifu. Hiki ndio kitu ambacho Paulo anasema yeye mwenyewe. Naye Paulo akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu. Mstari wa 5, baada ya kusikia hayo walibatizwa kwa jina la Bwana. Maana yake ni nini? Ikiwa ubatizo wa maji ulikuwa halali, Paulo asingewabatiza tena kwa jina la huyu Bwana wao Yesu. Ingawa tumeona hata pia ubatizo wa maji kwa kutumia jina la Yesu, hata pia huwezi ukapata Roho Mtakatifu. Hivi sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hapa sasa, baada ya kuona kwamba ubatizo walioupata ni wa maji, basi Paulo akasema no, huo hamwezi mkapata Roho Mtakatifu. Ndipo akawabatiza ubatizo kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6, basi Paulo akawawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo hapa wanaonyesha kwamba ndipo sasa wakapata Roho Mtakatifu, kwa sababu ubatizo wa maji hauna, sio ubatizo ambao unaweza ukakufanya wewe upate Roho Mtakatifu hata ulie nini, hata kidogo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 11 hadi 17 inasema, ndugu zangu, habari nilizopata kutoka kwa watu kadhaa wa jamaa ya Kloe zaonesha wazi kwamba kuna kutoelewana kati yenu. Nataka kusema hivi, kila mmoja anasema chake. Mmoja husema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa, mwingine mimi ni wa Kristo. Na hiki kitu ambacho nakiongea hapa ndivyo tunavyoshuhudia wakati huu. Mtasikia kwamba mimi mchungaji fulani, mimi ni wa mchungaji fulani, mimi ni pastor fulani, mimi ni wa nabii fulani, wewe unaenda kwa nabii fulani, oh, mimi sina huko, mimi naenda kwa nabii fulani, njoo wa ukweli, njoo mzuri, yule hajui chochote. Wengi watu, hili jambo lilitendeka na lipo hadi kwa wakati huu, lakini nawaambia kwamba hao wote wanaojiita kwamba nabii wote ni wahonga. Hakuna hata mmoja, hakuna hata mchungaji hata mmoja anayefanya mapenzi ya Muumba. Hii nawaambia, naongea, mtaharibu muda wenu bure. Hivi ndivyo ilivyo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo ndiye aliyesulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Namshukuru Mungu kwamba sikumbatiza mtu yeyote miongoni mwenu isipokuwa tu Krispo na Gayo, kwani hiyo hakuna awezaye kusema amebatizwa kwa jina langu. Kwenye mstari wa 16, samahani, nilibatiza pia n'importe quoi. Huku unaandika, wewe ndio unaandika. So unaweza ukabadilisha tu ukasema hapa nimeandika, ni sahau mwingine. Lakini anasema ndani ya maandiko mstari wa 16, samahani, nilibatiza pia jamaa ya Stefana lakini zaidi ya hawa sidhani kama nilimbatiza mtu mwingine yeyote. Kristo hakunituma kubatiza, bali kuhubiri habari njema. Tena nilihubiri bila kutegemea maarifa ya hotuba za watu, kusudi nguvu ya kifo cha Kristo msalabani isibadilishwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza nasema, niigeni mimi kama nami ninavyomwiga Kristo. Kwa hiyo muache ubatizo wa maji, maana hata yeye anayeongea hapa Paulo, yeye ni mfano kabisa, alichukua mfano wa Kristo na Kristo hakubatiza ubatizo wa maji. Kwa hiyo nanyi pia mchukue mfano wake, msiingie katika huu mchezo tena ambao ni mbaya wa kuwaweka nje na ukweli. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26, tafsiri ya Bible Ostervald ya Kifaransa inasema, ili kulipeleka katika utakatifu, ukiisha kulitakasa na kuliosha kwa maji ya lile neno. Wao wanasema kuosha kanisa sijui nani kwa maji. Kwenye tafsiri zingine ni maji tu. No, ni maji ya neno, hapo inaweza ikaeleweka. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ubatizo wa maji ulipitwa na wakati, haufai. Na yeyote ambaye anabatizwa katika maji, kwamba ye ajue kwamba anaendelea kujitenga na ukweli. Yaani huyo kwanza ni mwenyewe ni mpinga huyu Yesu wenu, kwa sababu anaamini kwamba Yesu hajaja, ndio maana anabatizwa ubatizo wa maji. Maana Yohana anatayarisha watu ili wampokee yule ambaye atakuja. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wale ambao wanabatizwa ubatizo wa maji wanaamini, wanakubali kwamba Yesu hajaja kwanza, hata kufa hajafa nini, kuwa na wanafunzi 12, yaani wangali katika kipindi cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wao wanasubiri Yesu wao aje, alafu atafanya mambo yote, atafariki, atafufuka tena baadaye. Wale wanaokubali hivi. Lakini wale ambao wanajua kwamba Kristo alikuja, alifariki, alifufuka, ameshaondoka, hawawezi wakabatizwa ubatizo wa maji, hapana, bali ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na hata mitume nao pia walipokea ubatizo huu ni wakati ambapo Kristo alipoondoka. Kwa hiyo ubatizo ndio unaoendelea tu hadi kwa nyakati hizi na nyakati zote ambazo zitakuja huko. Kwa hiyo wote ambao wanabatiza watu katika maji, wachungaji, manabii wote ni matapeli, majambazi, matapeli tena majambazi. Na nyote ambao mnaingia mnafanya hivyo, Muko katika ujinga. Kwa hiyo ondokeni katika hizo dini zote, zitaenda kuangamiza. Hakuna hata mchungaji ambaye ni wa kweli. Ukitoa mzaliwa wa pili, hakuna mwingine. Sikilizeni haya mafundisho ambayo mnasikia, chunguzeni vizuri hizi andiko na mtakuja kuona kwamba hakuna wasiwasi wowote ambao mnatakiwa kuweka katika hili ambalo mnalipata. Luba anaendelea kujitukuza.